Habari mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa cha Tuyatunze Mazingira Yetu kinachoruka live kupitia chaneli yako ya IMANIHAI TV. Karibu tena katika siku ya leo na utakuwa nami mtangazaji wako Gertrude Gabriel mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Kama ni mwanzo wako wa kutazama video zetu, ni kusii usisahau kulike, kushare na kusubscribe video zetu ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Na leo mpenzi mtazamaji, tuko eneo linaloitwa Superstar mkabala kabisa na jengo la PSSF Tower katika bustani moja. Lengo la kuja katika bustani hii, tuko na wageni wetu ambao watatusaidia kujua juu ya umuhimu wa kupanda maua, ni changamoto gani ambazo wanakutana nazo katika biashara yao na faida gani ambazo wanazipata. Mpenzi mtazamaji angependa kujua jina lako, unajishughulisha na nini, nini faida ya hii biashara unayoifanya na changamoto unazozipitia. Karibu.
Asante sana mpenzi mtangazaji, naitwa Justin Chambo. Mimi ni mjasiriamali, mfanya biashara mdogo mdogo. Biashara zangu ni kama hivi mlivyotukuta hapa. Tunashughulika na maua, ukoka na mazingira mbalimbali ambao watu wateja wanakuja wanatukuta hapa hapa.
Asante ndugu mwandishi, kwa jina naitwa Filipo Yunus Mkuku. Anajishughulisha na maua, bustani za maua. Kama unavyoona maua yetu mbalimbali hapa ni maua ya majumbani. Maua ya majumbani, maua ambayo wateja huwa wanatufata hapa na kila mtu anachagua huwa analolipenda kulingana na mazingira aliyopo. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kujishughulisha na hiyo biashara yetu ya maua. Asante sana.
Mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu kabisa umekwisha kujua utambulisho wao. Ningependa kukuuliza, pengine mpenzi mtazamaji anajiuliza, ni aina gani ya maua ambazo zinapatikana katika bustani hii?
Aina za maua zinazopatikana katika bustani ni nyingi. Zipo miche ya golden palm, royal palm, Madagascar palm, fish tail, foxtail, zote zinapatikana hapa na maua mengine madogo madogo yanayochanua.
Mpenzi mtazamaji, umekwisha kujua aina zinazopatikana katika bustani hii. Labda mpenzi mtazamaji anapenda kujua au nikuulize, wateja wenu ni akina nani? Ni watu wa hali za juu au watu wa hali za chini?
Asante sana ndugu mwandishi. Wateja wetu sisi ni wa hali za namna yoyote. Tuna wateja wakubwa kwa mfano mahoteli, tuna wateja wakubwa kwa mfano viwanda, majumbani, hata wale ambao wanapangisha hawajajenga ni wateja wetu pia, kwa sababu tuna maua madogo madogo ambao mtu anaweza akaning'iniza pale nyumbani kwake au akaweka pembeni kidogo kwenye corridor. Kwa hiyo wateja wetu ni wa namna zozote, kwa sababu kama unavyoona bidhaa zetu ni nyingi kidogo. Pia kuna viungo ambao unaweza ukapanda maua mbalimbali kama hivi unavyoona vimepakwa rangi. Kwa hiyo tunapokea wateja wa namna zote, tenda za kwenye mahoteli makubwa, majengo makubwa, viwanda, majumba ya kawaida, wote ni wateja, wote tuna wateja wetu tunapokea. Asante sana.
Mpenzi mtazamaji, umekwisha kujua wateja wao ni watu wa hali zozote. Kwa hiyo usisite kuja hapa ukafikiria labda watu wanaokuja hapa ni watu wa hali za juu. Hata wewe mwenye kipato cha kawaida unaweza ukafika hapa. Pengine mpenzi mtazamaji angependa kujua ni changamoto gani mnakutana nazo katika biashara hii wakati mnatunza maua haya, nini hasa kinawakwamisha wakati mwingine katika biashara yenu?
Asilimia kubwa changamoto tunazozipata kwenye biashara yetu hii huwa ni maji. Maji asilimia tunategemea mvua zikiwa zinanyesha au mitaro ikiwa inatiririsha tiririsha maji taka, ndio huwa tunatumia maji yale pale, lakini mvua kidogo huwa zinatusaidia saidia kwa sababu maji ya mvua kidogo yana rutuba fulani hivi.
Labda kwa kuongezea, changamoto zipo kwa sababu sisi ni watu wa hali ya chini. Kwa hiyo kunyeshea tunategemea mifereji ya kawaida, na hasa inapokuja kipindi cha jua maji yanakuwa ni ya shida kidogo. Kwa hiyo changamoto hizo tunazokutana. Kwa hiyo kwa mfano kama hivi sasa hivi unaona maua yamenawiri kwa sababu mvua zipo, lakini wakati wa jua kidogo hali ya nani inakuwa ni changamoto kidogo. Kwa hiyo ndio changamoto tunazopitia.
Na pia changamoto zingine, unajua biashara zetu hizi ndogo ndogo si biashara ambayo labda una watu special ambao tayari umeshawawekea biashara yako. Ni biashara ambayo umeweka tu ionekane, mtu anayepita imvutie ili aweze kununua. Kwa hiyo unakuwa na wateja ambao huna ahadi nao kwamba natengeneza hiki kwa ajili ya mtu fulani. Sisi tunatengeneza tu kwa yule ambaye, kwa sababu ni njia kubwa, kwa yule anayevutiwa na bidhaa zetu anasimama, tunafanya biashara.
Asante sana. Pengine toka mlipoanza kufanya biashara hii, ni faida gani ambazo mmeweza kuzipata?
Faida ni nyingi tunazozipata kwenye hii biashara yetu. Hususan kwanza tunaishi kwa sababu ya biashara hii, tuna watoto tunawasomesha, tuna kodi za nyumba tunalipa kutokana na biashara hii. Kwa hiyo hata familia zetu vijijini huko wazazi nao wanatutegemea kupitia biashara hii, na sio wazazi tu, watu jamii fulani fulani hivi zingine tofauti tofauti. Naweza kaja mtu akaomba msaada, mtu ambaye usiyemjua, kama unacho unamsaidia, kama huna unamwambia sina. Ndio hivyo siku zinaenda. Namshukuru Mungu hatufi njaa.
Asante. Faida zipo kwa sababu tunajua hamna mtu anafanya kitu bila faida. Japo kila biashara huwa ina faida kulingana na biashara yenyewe. Umeona, na sisi tunapata faida kulingana na biashara yetu. Maisha yanaendelea, tunaweza kutunza familia zetu, tunaweza kusaidia ndugu zetu na watu wanaotuzunguka, tunaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hicho ambacho tunakipata, ndio size yetu ya kiwango chetu.
Asante sana. Katika siku za hivi karibuni tumeona kuna mwamko mkubwa sana, watu katika majumba yao wanapanda nyasi. Je, kwa nyinyi hapa katika bustani yenu nimeweza kuona kuna nyasi. Inachukua muda gani kwa kuotesha nyasi hizo? Ni vitu gani ambavyo ni lazima ufanye ili nyasi hizo ziweze kukua? Mpenzi mtazamaji angependa kujua ili naye pengine atavutiwa, ataweza kupanda nyasi katika nyumba yake.
Hizi nyasi wengi sana wanapendelea kupanda nyasi kwenye majumba yao, na asilimia kubwa sana wanaopenda kupanda nyasi kwenye majumba yao ni wale wenye uwezo kidogo, wanaojikimu kidogo kimaisha kidogo. Na mtu kama akitaka kupanda nyumbani kwake majani, lazima kwanza aandae, lazima aweke udongo mzuri, achanganye mbolea na udongo, asawazishe vizuri, aweke level vizuri, ndio apande majani. Na akishapanda majani atachukua takriban miezi mitatu, majani yatakuwa yameshakaa tayari.
Cha kuongezea, kama unavyoona ndugu mwandishi, tuna maua mengi ya kuchanua. Kwa hiyo mtu anapojenga nyumba yake, unajua nyumba ni muonekano. Unakuta mtu amejenga nyumba, lakini unapofika kwenye nyumba ukakuta bustani iko vizuri, nyumba inakuwa na mpendezo na muonekano mzuri zaidi. Na wanapenda sasa hivi kupanda nyasi kwa sababu watu walio wengi wanapokuwa na eneo kubwa, pengine familia ile, watoto na nini, sehemu za kucheza na nini. Kwa hiyo kuliko awe tu na sehemu ambayo ni vumbi, tunaenda kumfanyia bustani ambayo ule ukoka nyasi zile zitakavyokuwa zimekaa vizuri, zimetunzwa. Kwa hiyo kunakuwa na ukijani mzuri pale, ni kijani pale, huwa limechanua pale, kuna chungu kimewekwa ua zuri, basi ukiingia basi ni burudani. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Haya. Kuna kijana anatutazama sasa hivi, kuna mtu ambaye hana ajira, hana cha kufanya, anasema mimi sina cha kufanya. Lakini nyinyi mmeweza kupata nafasi hiyo, mmeweza kujiajiri katika biashara hii. Mnamshauri nini? Aanze na mtaji gani? Pengine amevutiwa na anajiuliza ni kwa jinsi gani wao waliweza kuanza, walianza na mtaji wa kiasi gani, miche mingapi, iliwagharimu kiasi gani?
Kijana ambaye anatutizama kwa hivi sasa, ambaye anatamani kuingia kwenye shughuli hii, jambo la kwanza anatakiwa alifanye, kwanza inatakiwa kwanza atafute sehemu nzuri, center nzuri, atafute eneo ambalo liko kwenye center nzuri. Akishalipata alifanyie usafi. Kama atakuwa na mtaji hata wa 100,000, anaweza akaanza taratibu. Mwisho wa siku anakuja kuwa na mtaji mkubwa, lakini aanze na mtaji mdogo.
Asante. Labda kwa kijana ambaye anatutizama sasa hivi, ni vijana tu kuamka. Vijana kuamka ni kufanya kile ambacho wewe unakiweza, kwa sababu unajua vijana wengi wanafikia labda kuanza na kitu kikubwa ili apate pesa kwa ukubwa zaidi, kwa haraka zaidi.
Hapana, unaweza ukaanza na mtaji wowote ule ambao unao, kwa sababu si lazima uanze labda na bustani kubwa yenye iliyokamilika kila kitu. Unapokuwa unaanza tu na bustani kidogo, labda eneo la nyasi kidogo na maua kidogo, kadri unavyoendelea kuuza ndio unavyopanua wigo wa bustani yako. Kwa hiyo ni kuamka tu vijana wasiwe wavivu, wasidharau kitu labda mimi nikafanye hiki. Hapana, ni biashara ambazo hizi hizi ndogo ndogo watu wanaishi, kwa sababu unatumia jasho lako, utumii jasho la mtu, maisha yanaendelea.
Asante sana, asanteni sana. Mpenzi mtazamaji, kwa binafsi yangu nimefurahia sana siku hii ya leo. Nimepata madili mengi, nimeweza kujua umuhimu wa kupanda maua, kupanda nyasi, na vile vile wewe kijana unayenitazama katika wakati huu, wewe mtu ambaye hauna ajira na ulisema mimi tayari maisha yangu yameshazidi kuwa magumu, natumai ni matumaini yangu umeweza kupata madili, umeweza kujua ni kwa jinsi gani unaweza ukaanza kufanya biashara hii ukiwa na mtaji mdogo. Usione aibu kufanya biashara hii, tumeambiwa hapa tunaweza tukaanza na mtaji mdogo na mwisho wa siku tukawa na mtaji mkubwa. Vile vile nipende kukusihi mpenzi mtazamaji ambaye ni mara yako ya kwanza umetazama video hii, nikusihi basi usisahau kushare, kulike na kusubscribe video zetu ili uendelee kupata video zetu. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Gertrude Gabriel mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Asante sana.
Asante sana.
Karibu sana.